Tumeanza ujenzi huu, nguvu za jamii zimetumika nyingi sana, ikiwemo ununuzi wa bati 100 kwenye jengo hili, ukiondoa nguvu kazi. Lakini sasa toka muda ule ambao jengo hili limeanza mpaka leo huduma haipo. Kama taarifa ilivyotolewa, serikali imetoa, halmashauri imetoa, lakini sasa kuanza kutumika. Niombe sana sasa kwamba kama kuna mapungufu si ya namna gani, basi serikali itusaidie zahanati hii ianze kufanya kazi.
Na hata mimi mwenyewe siku mwanangu ana uchungu nilitembea kutoka saa 8 usiku, tumefika saa 11 kituoni, kutoka Isela mpaka pale. Kwa hiyo yani ina riski maisha ya Watanzania. Nilikuwa naomba serikali yako iongeze nguvu kazi katika upande wa wazazi, mama na mtoto katika kituo cha Samuye. Mara nyingi tunafika pale lakini unakuta vitendea kazi havitoshi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mpango wetu hii zahanati ni kuikamilisha mwaka huu, kwa sababu kwenye bajeti tunayoiandaa tumetenga milioni 25 za ukamilishaji hapa. Kuna miundombinu ambayo haijakamilika, choo hakijakamilika, lakini pia madirisha na milango bado. Kuna miundombinu mingine kama kichomea taka, shimo la kupitia gondo la nyuma, lakini milioni 25 tutakayoleta hapa itatosheleza kabisa kumalizika miundombinu iliyobaki. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwaka 2023 hapa tulileta milioni 10 ambayo sababu mimi nimehamia hapa mwaka 2022 na mimi nimeshiriki kuleta hiyo fedha. Kwa hiyo kuna fedha tulileta hapa katikati.
Sawa,
Lakini mpango wetu mwaka huu wa 25 26 tutajitahidi, yani ile miradi ambayo tutaipelekea fedha robo ya kwanza ni pamoja na huu hapa, pamoja na zahanati nyingine iko Puni ambazo zimefikia hatua za kukamilika ili zifunguliwe mapema.
ndio. Kwa hiyo sikubaliani kabisa kwamba hii zahanati itaendelea kukaa hapa isubirie fedha za mwezi Julai. Sikubaliani. Nataka ikifika mwezi Julai hii zahanati iwe inatoa huduma hii. Na niseme mimi nitavunja hizo kanuni zenu za afya. Mnazungumza sijui kuhusu kuweka vichomea taka, kufanya nini na complication nyingi. Hapa katika hatua ya sasa ni bora hizo taka mzichimbie shimo, mzichome locally, hakuna atakaye kufa. Vichomea taka ni mambo tu ya wazungu, hakuna atakaye kufa hapa. Lakini ni bora tuhakikishe tumefanya mambo ya msingi ya haraka haraka. Tumeleta hapa mganga, tumeleta hapa store yetu ya dawa, huduma zimeanza kutolewa hapa. Na mimi lazima nikiri kwamba nitakuwa mkuu wa wilaya wa ovyo sana nikikubaliana zahanati ambayo wananchi wamepambana, Dr. Samia amepambana, fedha zimeletwa, halmashauri imeweka hapa fedha toka 2021, jengo limetelekezwa, leo naletewa story kwamba tunahamia Julai. Kwa hiyo sikubaliani.